Mambo yamekuwa magumu bwana.
Bana, kweli maisha yamekuwa magumu kweli.
Maisha yamekuwa magumu. Huu mwaka mwingine uanze 2016 tuangalie
Mungu inshallah tujua.
Mambo zenu?
Poa poa sister, vipi kwani nini mbaya?
Nilikuwa nauliza kama kuna mtu atakafanya kazi vile.
Kazi kama gani? Kazi za nyumba ama kazi gani?
Ya nyumba, hoteli.
Poa basi kuna bibi ya mjomba wangu kwa tafuta mwanadada kazi za nyumbani. Sasa sijui kama utaweza hivi kazi za nyumbani.
Mimi nikipata nitashukuru alhamdulillah. Bora ampate kazi.
Kwa uko tayari? Na simu vipi, una simu ama waishi maeneo gani? Yaani ama umetokea wapi?
Chukua namba yake.
Simu iko nyumbani, ilikuwa imeisha moto lakini sasa naweza kupata.
Lakini namba zako uko nazo? Poa basi nitakupigia afu usikize kama mtaelewana, utaongea naye mtaelewana kama itakuwa.
Okay basi.
Afu nitakushukuru, nitakutafuta twende nikupeleke kwa Poa.
Poa. Haya.
Mwanangu sana kuna cha kazi kweli kaka mkuu.
Ah, so hivyo kaka, jua nini yule mtoto wa kike bana, mimi alivyokuja hapa tangu muone na anapokuja ni da, kuna venye ananivutia sasa, nikakuta nini, alafu vile alivyosema ile mambo ya kazi, sasa ikabidi mimi nikampa namba, lakini hamna kazi yoyote yani kaka.
Wenyewe kwa single.
Bana, sasa unajua jibata na hivyo sasa kwa njia kama hizo kwa.
Sio poa, lakini wajua angalia. Nimemwona yule mtu anatafuta kazi kweli. Kwa hivyo kama kuna mambo ya kazi, wewe mtafutie kazi. Kama una mambo yako, ukimpigia simu baadaye umuelezee taarifa zako. Mambo yako yeye mwenyewe anajua kama kuna kazi, alafu na mambo mengine inaweza kwa
Ah, so hivyo mimi nitamuita alafu nitabonga naye, unajua venye nitampeleka ni ile kistyle, yani so unajua ile muhimu ni ile kuonana, yani muhimu ashanipa namba nini, si ndio? Nitampigia akija nini, nitabonga naye anielezee, alafu nini tutaelewana nini, mimi na mind sina, nitamsaidia kwa lolote ile ambayo
Sawa, mbona tuite shemeji? Mimi acha nikaangalia yule jamaa.
Poa basi, mimi acha pia nikanunue credit nimvutie mtoto wa kike maana
Sawa bwana, utaniambia kumeendaje?
Sina hela ovu.
Ah, sawa.
Hello.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa, mimi ni yule kijana ambaye ukanipa namba asubuhi pale nyuma nilipokuwa pita kidogo kwa kazi ya nyumba.
Eh.
Ah. Sasa semaje, tuweza kutana? Nilikuwa nishabonga naye ameniambia nikuchukue.
Eh.
Eh, kwa hapa ujamaa Likoni hapa karibu na banda la makaa.
Ah, sawa.
Eh, kama inawezekana nakungojea kama unaweza.
Ah, poa.
Sawa.
Haya.
Poa.
Ndo huyu ama siye? Ndiye. Asante.
Vipi dada, kwa sema utafuta kazi ya nyumba sasa? Kwani waishi na nani?
Mimi naishi na mamangu.
Mamako?
Mamangu mzazi.
Babako yupo ama pengine alifariki?
Babangu hayupo.
Waishi na mamako tu.
Eh, tuishi mimi na mamangu. Sasa ile asubuhi vile kwa niona kwa nitoka nyumbani ndio nilikuwa na tafuta kazi, at least nipate kazi ya nyumba.
Sasa kuna mtu nilikwambia kweli natafuta mtu wa kazi. So kumbuka asubuhi nilikwambia kitu kama hicho, tulipokutana ukanipa namba simu. Kweli, lakini mimi kusema lile la haki kwa sina huyu mtu ambaye ataka mtu wa kazi, lakini vile ulivyokuona pale ukitokea nini, sasa ukapendezwa naye kusema lile la haki. Sasa nikashindwa vile nitakueleza kwa
We kaka we. Kaka vipi wewe? Wote nisaidia ama utasema kwetu mpendezwa na mimi? Mbona nikoroge sasa?
Sio kwamba ati nakukoroga, yaani nakueleza vile yani kwa
Mimi kiukweli kakangu siwezi. Mimi nimekuchukulia kaka kakangu, lakini sasa kwamba kwa Afrika mimi haki ya Mungu siwezi.
Sio hivyo, mimi najua kwa vile hatujazoeana ndio maana pengine waamua kuongea hivyo kwa vile hujanizoea, au sio? Lakini mimi si mbaya hivyo unavyofikiria, na mimi naweza kusaidia kwa lolote lile.
Hapana, sitaweza.
Unajua nini dada? Mimi najua kwa vile hatujazoeana, lakini mimi naitwa Jido, wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Sakina.
Basi Sakina, mimi kusema lile yake, yani mimi nimekupenda na mimi sina nini, naishi peke yangu, sasa kwa na mind kama pengine tunaweza kuwa wote. Mimi sio kwamba nataka kukuchezea, mimi nataka tujulikane uwe mke wangu leo hata leo.
Okay. Ni sawa.
Kwa umekubali?
Yeah.
Ya Mungu.
Sawa, nimekubali.
Sasa semaje, nitamini vipi kama pengine uko tayari, yani umenimind pia?
Mimi nishakwambia nishakuwa nimekubali.
Eh, najua umeniambia, lakini mimi nataka unionyeshe ishara yote yani ile ili na mimi kuwa nini umenimind. Unajua zaongea kumbe umaanishi unachosema. Sasa mimi nataka unionyeshe ishara yote.
Sasa wewe itakuwaje mimi nikwamini wewe usiniamini?
Sasa unajua kweli, lakini mapenzi ni hisia, si maneno. Kwa hiyo mimi nataka unionyeshe vitendo. Mapenzi ni vitendo, si maneno. Mtu aweza kuambia kupenda, lakini kumbe kama ameongea tu ile kuku bullshit, yani ile conversation iishe, si ndio? Lakini mimi nataka unionyeshe tu ishara, na kama huwezi basi nipe nafasi mimi nikueleze.
Sio, nishakukubalia. Lakini Waswahili walisema haraka haraka haina baraka.
Poa basi, hamna wasi.
Poa basi.
Kwa ulikuwa waelekea wapi sasa?
Nilikuwa naenda nyumbani, kuna kazi nilikuwa nataka kufanya nyumbani.
Basi fanya hivi. Kuna kitu mimi nataka nikupe kama zawadi. Kwa hiyo tutaonana pengine jioni.
Okay, poa.
Basi poa, nitakupigia
Ah, sawa basi.
Poa. Namba yetu nani vile?
Sakina.
Poa poa. Inshallah.
Ah, poa basi. Tuonana.
Oda.
Ah.
Uli le boboy.
Poa, niambie.
Sana kaka.
Tumepoteana bwana siku chache.
Bana, toka ile siku zile ile mtoto wa kike pale.
Ah! Ndio maana sikuoni.
Eh. Kweli bana.
Niambie vipi?
Fuli.
Ulifanikiwa?
Nilifanikiwa hata sasa namuoa hata mama mtu hata kuomu.
Ah, we.
Hata siku yote ukijisikia nini kamanda, njoo tutabarukumi nyumbani sara zake.
Ah ah. Kwa hivyo unasema yuko ndani kwa nyumba?
Sina kwambia sasa mimi nilikwambia uko na gambele mchezo.
Alitumia dawa ama?
Ah, dawa gani baba? Sasa kaka.
Eh, kwa hivyo yuko geti.
Eh. Ukomo.
Ah, sawa basi nilikuwa naenda hivi kucheki mahali lakini jioni kama ni kweli na unasema shemu iko huko itabidi nije nimsalimie.
Hapo wewe njoo hata mwenyewe vile ndacheki mazaga nini nipelekee kwa hapo geto yote.
Ah, sawa, haina shida. Wewe nitakucheki baadaye.
Najua natoka zangu didi kabidi acha nimchukulie mazaga
Muhimu pia.
Unajua ndoa ndugu.
Lakini mwanangu wewe mkali. Wewe una kitu si bure.
Ah, so hivyo.
Poa basi acha nini?
Inshallah, inshallah.
Ah, sawa sawa.
Hope askari.
Hapo.
Ah, mbona mwenzangu siku hizi wameremeta, mpata mwingine ni?
Dream Sounds Entertainment.
Hapana, mke wangu, wewe ndio mke wangu wa maisha, si kama wengine zaidi yako. Ana ni nakukumind yani hata siwezi nikatafuta mwingine.
DJ Ignatius, the Deck Assassin, Deck Assassin.
Okay. Sawa basi nilikuwa nataka kuambia kitu. Surprise.
Surprise, surprise gani mama?
Wewe sasa nsikia basi niambie sasa
Dream Sounds Entertainment.
Mama yangu mgeni kwangu, yani
Sasa
DJ Ignatius, the Deck Assassin, Deck Assassin, Deck Assassin, Assassin.
basi guess. Utakubali kile ambacho nakwambia ama utakataa?
Mimba.
Dream Sounds Entertainment.
Kwani kuna nini?
Mimi na mimba yako.
Na mimba? Na mimba yangu kivipi?
Si mimba yako.
Juzi tayari umeingia mimba.
Eh, na mimba.
Uongo, mimba si yangu. Maanisha vile nilivyokuoa ulikuwa una mimba tayari.
Mimi na mimba.
Hiyo mimba si yangu.
Nakubali na nikataa.
Nakataa.
Utakubali utakataa. Mimi na mimba na siondoki hapa. Na nakwambia mimi siondoki hapa. Ha! Kwa pale wakati wanitongoza mimi ndio ulikuwa ukajua mimi sitaingia mimba au?
Mimba si yangu, nakataa. Kwa hivyo angalia mama, kila mmoja kwa mbali yake, yani mbali mbali, sawa mama, kila mmoja kwa roho yako mbali mbali yake.
Mimba ya nani Swaiba?
Kwa mvulana mmoja.
Ah, mvulana yupi? Sile kaka yule kaka hafai.
Ndugu yangu sikujua.
Haukujua vipi jamani, yule kaka muuni.
Sikujua, mimi nilimuona tu naambia kakangu naomba kazi.
Waomba kazi tena kwa mwanaume jamani. Si ungekuja basi utafute kwingine.
Nilimkuta
Ah, Swaiba ushaharibu.
akaniambia kuna kazi.
Ah.
Mjomba wake, bibi yake ataka kazi, akanipigia simu mwezi.
Eh. Ah, Swaiba ushaharibu. Sasa hivi utaanzia wapi?
Ah, hata sijui lakini Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Ah, simlaumu. Alimfuatilia yule kaka akamjua vizuri.
Sikumfuatilia.
Haya, basi mtoto mwenye hana baba. Basi acha nikuulize. Uliangalia kwao kama kukoje, ni kuzuri?
Kwa kuzuri, lakini sasa nikisikiza ile stori za wale marafiki zake wakuwa mteja.
Ah, mtume.
Mtume. Sijui mtoto utamzaa atakuwa teja, atakuwa balaa yake.
Atakuwa kama baba. Ah, basi atakuwa kama babake vile.
Alafu ana babake. Hey, balaa.
Ah, basi ushaharibu.
Mistari.
Umeharibu wewe. Sasa mstari nyingi kwa wanawake. Sasa utawekwa wapi jamani wewe?
Nisaidieni dada zangu.
Sasa mbona ulienda kumfungulia miguu yule? Umefungwa baba.
Lakini basi nisaidieni kwa leo, nisaidieni.
Aha. Ah, sasa wewe wapenda kusaidia, tumeshachoka pia mikono. Acha tuonane.
Shida yangu mpaka wanipigie kwa hivyo.
Sasa mimi nitakusaidia vipi?
Kata!